Yaani mnanipigia simu saa hii tena jamani, na kwenye hii kazi nao. Halo?
Hello, Aki Love, ni sasa nilikuwa nataka kukuambia niko na hizi site za kwenyu.
Poa sana. Eh.
Uko karibu? Nilikuwa naona kama naweza pitia.
Okay, sasa kuna mahali niko hivi, ukipitia street ingine kwa hapo, hebu jaribu uwahi tu utanipata hapo.
Eh, ehe. Sawa, acha nikuje hivyo kidogo tu.
Eh, sasa kuna hiyo street utapitia hapo, alafu ingilia ndani hapo kuna building inaitwa Penda hapo.
Eh, sawa.
Ah, sawa.
Haya.
Okay. Kazi nao tunayo kweli hapa. Mawe hapa. Babe, uko hapa?
Love, huku ndio unafanyanga kazi?
Babe, imekuja hapa hivi kuna venye napimia pimia hapa hivi.
Eh,
Niangalie mambo ni vipi.
hai.
Haki.
Love.
Babe. Sasa tunaona venye maisha sasa bana inakuwaga, acha nikueleze. Kwa maisha ni magumu sana. Na ndio maana nimebidi kufanya kazi kama hii.
Na mbona hujai niambia? Ona tu hii environment na venye unavaanga vizuri, mi najua unafanya kazi ya ofisi.
Haki babe, sasa unajua nilijua tu nikikwambia tu hivi utaniacha.
Mimi siwezi kuacha, si unajua nakupenda Aki Love.
Babe, hata mimi najua hivyo sana. Lakini sasa nilihofia sana nitakukosa.
Lakini mbona ungeweza kuniambia?
Babe, unajua maisha penye kwa ngumu Nairobi. Na venye sasa mimi nimejaribu kuhustle sana hata ku make sure that wakati mwingine unapatanga hata napata unanipigia simu hivi kama hata hiyo time unanipigia pale nilikuwa napanga mawe mengine kwa pale. Karibu hata nijigonge nijigonge.
Lakini love, si ungeniambia tu, si ningeelewa,
Sasa inakuwa ngumu haki kuambia. Inakuanga sometimes ni vizuri kukuambia, lakini sasa mimi mwenyewe ndio hivyo sasa leo imejileta siku.
ningeelewa, haina shida.
Imejileta siku ya kibei. Wakati mwingine kuna kwa ngumu. Hii wataka hata mimi nashangaa kwanza siku nyingine unipigia watu waniambia ati hata sinanga time na wewe. Kwa maana kwa hapa hivi nakuangalia saa hii, hata saa hii sijui kama amekuona ukiingia. Unaweza pata labda amekuona ukiingia hapo. Usikie nimefutwa kazi.
Sasa ona venye sahii unakaa, ona venye umefanya sahii nasikia vibaya. Mbona hungeweza kuniambia mapema?
Haki babe, acha nikwambie, upendo ni kitu ya thamani. Na mimi mwenyewe najituma sana. Sana najituma ku make sure that naona kila kitu ambao na make sure that nakupa salon. Sasa hii angalia kama hii nywele yako nafaa ubadilishe. Unaona hivi babe? Eh? Sasa nimeng'ang'ana ng'ang'ana saa hii hata ingalau nione kama naweza pata haki babe. Unaona hivi? Sababu unajua lazima u make sure nimekusustain vizuri babe. Eh? Ni make sure at least umekaa kama wasichana wale wengine. Nywele iko sawa, kama ni kaguo kazuri wakampya umenunua. Saa hii lazima unakumbuka umenichia pesa ya birthday juzi. Ukaniambia nini birthday nikufanyie babe.
Unaona sasa, wewe uko hapa unafanya kazi, hata huwezi niambia.
Hmm?
Mi niko hapa na kuitisha pesa na presha mingi, na hata huwezi niambia unafanya kazi kama hii. Kwani mi si binadamu, siwezi kuelewa?
Babe,
Mbona ungeweza kuniambia mapema? Sasa hiyo na sasa unafanya nisikie vibaya, hata naanza kulia.
babe usilie haki.
Hatuwezi niambia.
Babe haki usilie. Sina hata pole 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 haki. Pole hata enda kupaka hii simiti. Unaona venye niko na sementi mingi hapa kwa mikono.
Mimi niko hapa na kuitisha attention, na wewe pia uko huku unang'ang'ana.
Eh? Ah,
La, huwezi niambia vitu kama hizi.
haki wacha nikwambie kwanza, wakati mwingine mimi nashagaga sababu sometimes natoka kwa nyumba. Kushinda hapa hapa nakwambia umeinua mawe kama hii, umeshinda ukipata hapa harufu ya simiti na mawe hapa na kila kitu hapo, umepanda juu mpaka building kama hii. Tumeambiwa hii building lazima utoe madirisha zote hapa, na halafu lazima nataka kujenga ingine mpya. Wakati mwingine uko kwa magorofa kule juu mpaka unashindwa haki utafanya nini?
Sasa hii muda wote nimekuwa nao, ungeweza kuzungumza. Sasa hii mpaka nikuje nikupate hivi ndio unaweza kuniambia kilavyo ni tabia gani?
Babe, kwa ground wakati mwingine mambo ni different. Ndio maana unaona hasa leo nimebidi kujituma leo kabisa mpaka nimejileta mimi mwenyewe.
Na si ningeelewa, nimekwambia ningeelewa. Si nimekwambia ningeelewa.
Eh?
Kwani mimi ni nani? Ama mimi ni mnyama siwezi kusikiza?
Babe, upendo ni kitu ya thamani sana, nitafanya nini?
Eh?
Na ndio maana nimekuambia leo ukuje na uone na kumake sure hata kama unasoma jitahidi sana babe, ndio tukue na upendo wa kweli.
Si ni vizuri hata kuweka mwenzako wazi ili hata pia yeye ajue.
Eh?
Sasa uko hapo unang'ang'ana, mimi niko hapo nataka attention na kuitisha kila kitu nikidhania uko nayo, ati unafanya kazi kwa ofisi, kumbe unafanya kazi huku na hatuwezi niambia kwa mjengo. Si hata heri ungeniambia hata pengine nikupikie nikuwe na leta. Sasa huku watu unapata muda.
Haki babe, haki usilie babe. Haki unasikia vibaya akinikilia. Ukiona hata venye sasa nimejaa mchanga hata unaona sasa mpaka nakupaka mchanga babe. Eh? Babe usilie haki. Haki ukilia hata unaniumiza roho sana babe. Nikijua vile najituma sababu ya ajili yako. Tunaona hata hapa babe. Sasa unaona babe, haki nakwambia unaona hapa. Niko na hiyo sasa nikwambie niko ina na nini niko nimebeba 60 bob ya kubai madodo hapa babe. Lakini nakuomba tu babe uchukue hii upate nauli babe. Unaona hivi kabla foreman, unajua foreman anaweza kuja kupata hapa na kazi yangu itapotea hivyo babe. Ikipotea Nairobi itasurvive aje babe? Hmm? Shika hii babe, babe haki. Upate tu kanauli ya kuchomoka tu babe.
I love, I love. Mimi sitaki, ni sawa tu hiyo, hata weka tu, ni sawa.
Babe, babe, mbona ukataa si pesa yangu?
Nilikuwa na pesa ingine hapa, acha nikugawie,
Eh, babe, lakini nilikuwa nangoja foreman jioni anilipe.
haina shida.
Eh,
Kushika hii,
babe, haki unanipea pesa.
nilikwambia nakupenda, hata kama hujaniambia hizi ndio vitu unafanya, ni sawa.
Haki nashukuru babe, nashukuru sana.
Mimi bado nakupenda.
Nashukuru sana. Sawa? Nashukuru sana. Sawa? Lakini
Mimi hata ni sawa tu yenye nimekupatia, unaweza kaa nayo, unaweza chochote yenye unaweza nifanyia, pengine tu nibaie gift ya birthday. Hakuna kitu ingine naitisha, hiyo tu. Marafiki zangu hawatajua ni nini tulifanya, hiyo tu unaweza tumia, haina shida.
haki babe, unajua kwanza umeniokolea ideas by the way. Unajua babe, nilikuwa na stress ya birthday yako ya sasa nataka kuchukua nayo. Lakini sasa naona hii pesa, babe, mabeste yako hata atajua. Nita make sure that hii dhao moja hapa nimekununulia gift, nikununulia kabisa smart na kienye unapendanga hapa hivi. Unaona hivi? Alafu hata kama kutoka hapo, make sure nimenunua hata kama ni karibuni ya 50 bob. Unaona hivi? Kutoka hapo, hii game nitajua venye nitafanya nini, nitakupea pale kama gift na nifunge vizuri. Sasa nikifunga hiyo kwa gift vizuri babe, nitakuja nikupe na mabeste yako hatachanuka. Kwani hata watu wa kitambo walikuwa wanafanya aje? Ulikuwa unapata kama ni mzee hana pesa, bibi anachukulia chini ya kiti pale, anapea bwana, anafanya nini? Anaenda analipa nini? Analipa chai na chakula kwa hoteli. Si ndio walikuwa wanafanya babe? Eh?
Hivyo tu, mimi hata school fees najua venye nitaambia babangu nyumbani, nitashughulikia tu, haina shida, usiwe na wasiwasi.
Thanks babe. Lakini tutarefund hata hiyo school fees, sawa? Hata kama ni help tutakusaidia kulipa, sawa?
Ni sawa, nilikuambia mimi nakupenda, haina shida.
Haki babe, nakupenda sana lakini harakisha sana babe.
We Sachem, mbona sisikii kazi inaendelea? Kwani umelala?
Boss, kazi inaendelea sana. Haki unasikia hata mpaka mawe ndio hiyo boss na mimi naangana sana haki. Hapa kazi inaendelea sana babe. Unasikia? Haki ndio wewe saidia haki. Sawa. Sawa boss, kazi inaendelea kabisa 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 kabisa, kazi inaendelea huku maana imepanga kabisa boss. Sasa hiyo demu wangu ati atafanya kazi mpaka foreman banani funge kazi we. We. Ameenda. Sawa.